Simama kwa kumheshimu Mungu. Hallelujah. Kimbilio langu umebaki mwenyewe, msaada wangu umebaki mwenyewe, kimbilio langu umebaki mwenyewe, wewe tu, wewe tu, kimbilio langu umebaki mwenyewe, msaada wangu umebaki mwenyewe, kimbilio langu umebaki mwenyewe, wewe tu, wewe tu, kimbilio umebaki mwenyewe, msaada wangu umebaki wewe, kimbilio ni wewe tu Bwana, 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 kimbilio ni wewe tu Bwana, sina mwingine. Wewe ndo msaada wangu, wewe ndo mfariji wangu, ni wewe tu Bwana, wewe tu Bwana, kimbilio wewe tu Bwana, umebaki wewe Yesu, sina mwingine. Oh Yesu wewe, Yesu wewe, oh, ninaposhindwa wewe ni kimbilio. Oh, ninapokataliwa wewe ndio kimbilio langu Bwana. Oh, msaada wa maisha yangu ni wewe tu Bwana, wewe ndio kimbilio peke yako, wewe tu Bwana, wewe tu Bwana, wewe. Oh, wewe Bwana.
Mwaminifu Mungu uliye mwema, Jehova El Shaddai, asante kwa ajili ya neema yako ya pekee, na asante kwa ajili ya jioni nzuri ya leo. Neema yako itufunike sahihi tunapoenda kusikiliza ujumbe wa neno lako. Wingu lako lituatamie, nasi tuko tayari kukusikiliza. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba, amen. Somo ambalo Mungu ametupa, amen. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema imani katika maombi. Imani katika maombi. Somo ambalo tumepewa lina kichwa kinachosema imani katika maombi. Na lengo la somo la jioni ya leo ni kukuonyesha uhusiano uliopo kati ya maombi na imani yako. Lengo ni kuonyesha uhusiano uliopo kati ya maombi na imani yako unavyoamua matokeo au majibu. Lengo ni kuonyesha uhusiano uliopo kati ya maombi na imani unavyoamua matokeo au majibu ya maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Unisikilize vizuri. Maombi ni njia ya kupeleka oda kwenye hazina ya Mungu, na imani ni njia ya kupokea oda uliopeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Kwenye hazina ya Mungu kuna kila kitu. Kwenye hazina ya Mungu kuna uponyaji, kuna baraka, kuna uzima, kuna matokeo ya kiungu ndani yake. Inategemea imani ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumesema maombi ni njia ya kupeleka oda katika hazina ya Mungu, na imani ni njia ya kupokea oda uliopeleka mbele za Mungu. Na tumeona mbele za Mungu au katika hazina ya Mungu kuna kila kitu ambacho mwanadamu anakihitaji kwenye maisha yake. Kwenye hazina ya Mungu kuna uponyaji wa kiungu, kuna kibali cha kiungu, kuna utajiri wa kiungu, kuna kila mema tunayohitaji kwenye maisha haya. Kwa hiyo ni uamuzi wa kila mtu kwenda mbele za Mungu kuomba anachotaka Mungu amtendee kwenye maisha yake. Na imani yako kwa Mungu itakuwezesha kupokea ulichoomba mbele za Bwana. Kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 13. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13. Yakobo ile sura ya 5 mstari ule wa 13 mpaka wa 15. Biblia inasema, mtu wa kwenu akipatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Nisikilize vizuri. Misali nimekusomea, anasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Haya mabaya yanayozungumza kwenye huu mstari, anazungumza juu ya changamoto zote anazokutana nazo mwanadamu. Changamoto za afya, changamoto za uchumi, changamoto kwenye ndoa, changamoto kwenye biashara. Ukikutana na changamoto nzito kwenye maisha, kituo cha kwanza, omba. Ukiomba kwa mzigo kwa ajili ya changamoto yako, usipoona matokeo, maandiko yanasema waite wazee wa kanisa, maana yake waalike waombaji ili waombe kwa ajili yako, kwa ajili ya pito lako na teso lako. Na jambo la msingi kwenye mstari huu, sio waombaji wanaokuombea, wala sio maombi unayoomba. Jambo la msingi kwenye mstari huu ni imani ulionayo saa unapoomba. Maandiko yanasema na kule kuomba kwa imani kutamuinua mgonjwa yule. Na kule kuomba kwa imani, nisikilize. Kwa hiyo kuna kuomba kwa imani na kuna kuomba kwa mzigo. Unaweza ukaomba kwa mzigo, ukaomba kwa kufunga, ukaomba usiku wa manane na bado usipokee majibu. Kinachoamua majibu ya maombi yako sio mfungo, sio mzigo. Kinachoamua majibu ya maombi yako ni imani iliyo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo thamani ya mfungo wako, thamani ya maombi ya usiku wa manane, thamani ya maombi ya mzigo ni imani ulionayo saa unaomba. Mungu akiona imani Katikati ya maombi yako ataitumia imani yako ili aweze kujibu teso lako. Bwana asifiwe. Na unisikilize vizuri. Kazi ya imani ni kupokea nguvu za Mungu ili zikutendee kwenye maisha yako. Kazi ya imani ni kukuunganisha na nguvu za Mungu kwa ajili ya kukutendea kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anatumia nguvu zake kujibu mahitaji yetu. Ndio maana ile Waefeso 3:20, ngoja tuisome. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20 anafundisha jambo zuri pale. Waefeso 3:20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko tuombayo na tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Nisikilize. Anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tuombayo na tuwazayo. Kwa hiyo Mungu anaweza akajibu hitaji lako la leo, na ana uwezo wa kujibu yale ambayo huwezi kuomba pia, na anajibu kwa kutumia nguvu zake zilizoko ndani yako. Nisikilize vizuri. Imani ni daraja linalokuunganisha wewe na hitaji lako na nguvu za Mungu. Unapoweka imani mbele za Mungu, imani yako itabeba upako na itaupeleka kwenye eneo la uhitaji wako. Itageuza uhitaji wako kwa muujiza au baraka kwenye maisha yako. Kwa mahali popote anapokuwepo mtu anayeamini, anavuta uwezo wa Bwana, anavuta nguvu za Mungu, na zile nguvu ndizo zinazomtendea kwenye maisha yake. Jamani, Bwana asifiwe. Tuangalie na kitabu cha Mathayo. Mathayo. Tutazame kwanza Luka sura ya 8. Luka sura ya 8 mstari wa 43. Luka 8:43 mpaka 48. Biblia inasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akagusa pindo la vazi lake, na mara hiyo kutoka damu yake kukakoma. Narudia 44. Alikwenda nyuma yake akagusa pindo la vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipoonekana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, mkutano mkubwa namna hii wamekuzunguka na kusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naliona nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele za watu wote sababu ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani. Nisikilize vizuri. Habari nimekusomea inamhusu dada mmoja alikuwa na bridi, anatokwa na damu kwa zaidi ya miaka 12. Maandiko yanasema wameenda kwa waganga wengi na wametumia pesa nyingi, lakini hakuweza kupona. Alisikia habari ya uweza wa Yesu na nguvu ya uponyaji alionayo. Siku moja akasikia Yesu anapita mtaani kwao. Maandiko yanasema akajisemesha moyoni mwake, Nikigusa pindo la vazi lake nina uhakika nitapona. Maana yake ndani yake kulizaliwa imani. Alikuwa na shauku kubwa, alikuwa na tarajio kubwa kwamba nikigusa tu pindo lake msiba wangu utakauka. Biblia inasema akaenda kwa nyuma, alafu akaligusa pindo la Yesu kwa imani. Nguvu za Mungu zikatoka ndani ya Yesu, zikakausha bridi yake ikakoma. Alafu Yesu akageuka akawaambia makutano, kuna mtu amenigusa. Petro akashangaa sana, akasema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, mkutano wote huu unawezaje kusema amekugusa mtu wakati kila mtu anakugusa, kila mtu anakugusa? Akasema, no Petro, hujaelewa. Mguso mnaonigusa ninyi, mnanigusa kimwili, lakini kuna mtu amenigusa kwa imani, na kwa sababu ya imani yake imefyonza nguvu za Mungu, na hizo nguvu zimekausha damu ndani yake. Nisikilize, ninaweza nikaweka mkono juu yako nikagusa kichwa chako, lakini nguvu iliyo juu yangu isiguse hitaji lako. Kinachobadilisha hali yako, kinachobadilisha mapito yako, sio mkono niliyoweka juu yako, ni nguvu za Mungu zinazoachiliwa ndani yako. Na nguvu ya Mungu inayoachiliwa juu yako inapokelewa na imani. Kwa hiyo ninaweza nikaweka mkono juu yako na usipokee. Jirani yako tukaweka mkono akapokea. Kinachoamua sio upendeleo, ni imani iliyo ndani ya mioyo yetu. Jamani, Bwana asifiwe, haleluya, amen, amen. Sasa kwenye hili somo la imani katika maombi, nataka tutafakari mambo mawili makubwa. Mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, imani ya muombaji. Jambo la kwanza, imani ya muombaji. Imani ya muombaji. Kitabu cha Waibrania ile sura ya 11. Waibrania sura ya 11 ule mstari wa 6. Lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Narudia, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Nisikilize vizuri tena. Kwenye Biblia kuna lazima kubwa mbili zilizoandikwa. Lazima ya kwanza ni lazima ya wokovu. Biblia inasema kama kufa ni lazima, basi kuokoka ni lazima. Kwa hiyo kila mwanadamu ana lazima moja ya kwanza kwenye ufalme, na hiyo lazima ni wokovu. Wokovu utakuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Lazima ya pili kwenye ufalme ni imani yako. Biblia inasema kila amwendeaye Bwana lazima aamini. Manake kila aombaye lazima aamini. Maombi hayawezi kuwa maombi bila imani. Kinachoanzisha mchakato wa maombi sio maneno. Kinachoanzisha mchakato wa maombi ni imani yako. Nisikilize, ukienda kwenye madhabahu ya maombi na hauna imani ndani yako, unasukuma maombi, unasukuma maombi na imani haiko ndani yako, ni sawa na mtu ambaye amepanga safari na yuko ndani ya gari yake, lakini hajawasha gari kwa ajili ya kuanza safari. Atakuwa ndani ya gari sawa, lakini atakuwa haondoki, yuko pale pale, safari haijaanza. Na maisha ya maombi na imani ni hivyo hivyo. Unapoenda kuomba na hauna imani ndani yako, utakuwa kwenye madhabahu ya maombi sawa, na sijui utakaa masaa mangapi. Unaweza kukaa masaa 5 au masaa 6, lakini kwa kuwa imani haiko, mchakato wa maombi haujaanza bado. Kinachoanzisha maombi sio maneno yako. Kinachoanzisha maombi ni imani yako. Kila amwendeaye Mungu kabla ya kueleza chochote lazima amini. Imani yako ndio inayotakiwa ikupe on ya kwanza kuomba. Nisikilize, jambo lolote unaloomba kama huna imani usitarajie kupokea kutoka kwa Mungu. Huwezi kupokea. Huwezi kupokea. Ndio maana unajiuliza maswali mengi. Kwa nini wale watu wanaomba sana lakini hawana matokeo? Shida sio maombi. Shida ni imani kwenye maombi yao. Mungu hajibu maombi. Mungu anajibu imani yako. Utanielewa kidogo. Bwana asifiwe. Angalia kitabu kile cha Mathayo. Mathayo ile sura ya 21 mstari wa 18. Mathayo 21 mstari ule wa 18 mpaka 20. 18 mpaka 20. Biblia inasema, hata asubuhi alipokuwa akienda aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo na hata milele. Mtini ukanyauka mara. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi wake walipoona wakastaajabu, wakasema, jambo gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata kuuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala, mkiamini mtapokea. Na yoyote mtakayoomba katika sala, mkiamini mtapokea. Nisikilize vizuri waombaji, nisikilize vizuri. Habari ambayo nimekusomea ni Yesu alikuwa anaenda mjini. Akiwa njiani anatembea, aliona mtini kwa mbali na umependeza sana. Alipoutazama ule mtini, alitarajia kupata matunda ndani yake. Lakini aliposogelea ule mtini hakuona matunda ndani yake. Biblia inasema Yesu akausemesha ule mtini, yasipatikane matunda kwako kuanzia leo na hata milele. Alipomaliza kutamka, ule mtini ukanyauka saa ile ile. Ametamka dakika hiyo, na dakika hiyo hiyo mtini ukanyauka. Wanafunzi walipotazama wakastaajabu sana. Anawezaje mtu kutamka kirahisi namna hii na mtini umenyauka mara? Nisikilize tena mtu wa Mungu. Yale maneno aliyousemesha mtini Yesu hayakuwa tu maneno, yalikuwa ni maombi ya Yesu kwa mtini. Na alipokuwa akiuombea ule mtini, mtini ukanyauka saa ile. Wanafunzi wa Yesu wakashangaa sana. Na Yesu alipoona wamestaajabu, akaanza kuwafundisha jambo muhimu sana ambalo nataka uelewe. Yesu akasema, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka moyoni, hamtauambia tu mtini, lakini mtaisemesha milima. Maana yake mtaiambia kansa, mtaiambia HIV, mtaiambia TB, ng'oka ukatupwe nje. Mkiamini moyoni mwenu, hayo yatatokea. Nisikilize, Yesu akisema mkiomba yatatokea, anasema mkiamini yatatokea. Maana yake nini? Kwenye maombi Mungu hasikilizi sauti ya maombi yako, anasikiliza sauti ya imani yako.
Kama ataisikia sauti ya imani yako, atatokea na atatenda mambo ya ajabu katikati ya maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa unisikilize vizuri. Wakristo wengi sana inapofika saa ya maombi wana maneno mazuri mdomoni, lakini hawana imani moyoni mwao. Na kwa sababu hiyo kila wakiomba hawapati matokeo. Sio kwamba Mungu ni mnyimi wa vitu vyake, ila hofu, mashaka yaliyoko moyoni yanazuia kupokea kutoka kwa Mungu. Nakumbuka miaka ya nyuma wakati nimeanza huduma za maombezi, miaka ya nyuma kidogo, niliita kongamano moja kubwa sana. Lilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji wa magonjwa sugu. Na nilikuwa sijawahi kufanya hayo maombi, lakini niweka kongamano la magonjwa sugu. Kwa hiyo wakaja watu wengi sana. Lakini wiki tatu kabla ya lile kongamano nilijua hawatapona watu kwa maombi yangu, ila watapona kwa imani. Kwa kitu nilichokifanya zile wiki tatu, nilikuwa na maandalizi ya ibada ya siku moja. Nilikuwa nachukua vitabu vya Injili, nasoma maeneo yale tu ambayo Yesu alifanya miujiza, na tafakari Yesu alivyofanya miujiza, namna alivyofanya miujiza, na nikagundua kuna miujiza mingine Yesu alifanya, unaikuta kwenye Mathayo, unaikuta kwa Yohana, unaikuta kwenye Injili zote. Mingine siko Injili mbili, mingine kwenye Injili zote. Nikimaliza kutafakari, nilikuwa naenda nachukua DVD, naanza kumtazama Pastor Chris na TB Joshua. Nilikuwa namwangalia TB Joshua anavyoombea wagonjwa, miguu imevunjika, wanaweza kuinuka na wanatembea. Nilikuwa namtazama siku moja Pastor Chris alikuwa na wagonjwa 1000 wamejaa kwenye ule ukumbi, wagonjwa 1000. Alafu alisimama akanyosha mkono akaachilia tamko moja tu, wagonjwa wakawa wanainuka kwenye wheelchair, wameinua magongo juu, wameinua vibaskeli juu. Imani ikawa inaumbika ndani yangu. Niliona kuna watu mguu wote umeliwa, wakiombewa, unaona mtu ambaye alikuwa hawezi anainuka anaanza kutembea, anainuka anaanza kutembea. Kuna picha ilizaliwa ndani yangu inayonionyesha hakuna ugonjwa, hakuna tatizo Yesu hawezi kufanya. Imani iliibuka ghafla ndani yangu. Siku ya kongamano ilipofika, nilifundisha nusu saa tu, alafu nikaingia kwenye maombi. Nilipokuwa nikiomba kwa ajili ya wagonjwa, uvimbe ulikuwa unayeyuka kama vile mshumaa. Watu waliokuwa na arthritis ya miguu hawawezi kutembea, ghafla wakawa wanatiwa nguvu na wakawa wanaweza kutembea. Nakumbuka mke wangu anafahamu, kuna watu watatu walikuja nyumbani wana HIV, waliponywa wote, wakaja kushuhudia wameponya HIV kwa mara ya kwanza. Sikiliza, kilichonisaidia, kuna mahali nilitenga muda nikaanza kujenga imani, nikaanza kujenga imani. Kuna kiwango nilifika nikaanza kuona matatizo yote ni madogo kuliko uwezo wa Mungu tuliye naye. Nikaona kansa ni ndogo, inaweza ikaondoka. Kanda boshataya. Huo ndio wakati ambao katibu wetu wa huduma hii atakuja kushuhudia, alikuwa na kansa ya koo. Wamwambia una kansa ya koo. Nikamwambia hiyo sio kansa, weka mkono kwenye koo lako. Nikaamuru ile kansa iliyo kwenye koo yako itoke na imwachie. Niliomba siku ya kwanza, ya pili mate yakawa yanapita vizuri. Baada ya maombi ya siku tatu aliponywa, ni mzima mpaka leo. Karabashandarabosa. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Yakobo ile sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 5, na kuonyesha kitu kizuri, 5 mpaka 7. Maandiko yanasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka lolote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Na mtu kama yule asizani kabisa ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Mungu. Asizani kabisa atapokea kitu kutoka kwa Mungu. Nisikilize. Kuna siku moja nakumbuka kuna ndugu fulani walikuwa na kaka yao walikuwa ni mgonjwa sana. Kwa hiyo waliamua kwenda mlimani kuomba. Wako wawili, lakini walialika na rafiki yao muombaji mwingine. Ndugu wawili, mmoja alikuwa ni muombaji mwenza. Wamekaa kwenye maombi yale kule mlimani, wanamwombea kaka yao yuko ICU na hali yake ilikuwa ni mbaya. Wakiwa kwenye madhabahu ya maombi, wameomba karibu masaa 3 kwa ajili yake. Wakiwa wanateremka mlimani, baadaye wakapiga simu nyumbani, vipi hali ya mgonjwa? Akasema bado yuko vile vile. Wale waliokuwa wanaomba wakasema, huyu mtu kama atapona sijui, Mungu atusaidie. Wameomba masaa 3, ila mioyo yao bado ina mashaka. Wakikumbuka picha ya ile mipira aliyofungwa, ndani yao kuna mashaka. Waliporudi nyumbani usiku ule ule, ndugu yao akafa. Akafa. Ili wakatisha tamaa sana, kwamba pamoja na maombi tuliyoomba, lakini ndugu yetu amekufa. Nisikilize vizuri. Kilichomuua sio ugonjwa, kilichomuua ni hofu na mashaka. Na mnielewe vizuri sana. Mara nyingi sana unaposimama kuomba kwa ajili ya mtu aliye karibu sana na wewe, awe ni mme au mke au watoto, wale walio karibu sana na wewe, mara nyingi sana huwa tunaomba kwa kupaniki, tunaomba kwa hofu, tunaomba kwa uoga, tukiwa tunahofia jambo baya linaweza kuwapata. Maombi ya jinsi hii, Yakobo anasema usizanie kama unaweza ukapata kitu kutoka kwa Mungu. Sasa unisikilize. Habari nimekusomea inasema mtu wa kwenu akipungukiwa na imani. Wewe unaweza ukaongeza kitu pale kwamba mtu wa kwenu akipungukiwa na afya au akipungukiwa na kibali au akipungukiwa na mafanikio ya kiuchumi, Biblia inasema na aombe kwa Mungu anayewapa wote bila upendeleo. Alafu anaweka sharti, ila aombe kwa imani pasipo shaka moyoni mwake. Nisikilizeni tena, mashaka na imani haviwezi kukaa mahali pamoja. Ukiwa na mashaka moyoni mwako huwezi kuwa na imani, na ukiwa na imani ndani yako huwezi kuwa na mashaka. Mashaka na imani havikai pamoja, ni kama giza na nuru. Hauwezi kuwa nuruni na saa hiyo hiyo ukawa gizani. Lazima uwe na kimoja. Tunaenda pamoja? Sasa unisikilize. Maandiko yanasema unapoomba na aombe kwa imani pasipo hofu wala mashaka. Nisikilize. Imani ni bidhaa ya Mungu. Mashaka ni bidhaa ya shetani. Shetani anatumia hofu kufunga maisha ya watu. Mungu anatumia imani kusaidia maisha ya watu. Narudia tena. Mungu anatumia imani kukuvusha kwenye teso lako. Shetani anatumia hofu kukuzuilia usipokee kutoka kwa Bwana. Sasa ona, uvamizi mkubwa sana anaokutana nao mwanadamu kwenye maisha yake, sio jaribu la afya yake, sio jaribu la ndoa yake, sio jaribu la kazi yako.
Ataki kubwa anayokutana nayo mwanadamu ni hofu inayokaa ndani ya moyo wako. Nisikilize, kila mapito unayopitia kwenye maisha yako Mungu anaweza akayabadilisha kwa sekunde tu, lakini shetani atahakikisha amepanda hofu ndani yako. Jambo ambalo utakiwa upone dakika moja, utakaa nalo miezi 5, miezi 6. Siku zote unapoweka hofu moyoni, hofu inaongea kwenye ulimwengu wa roho. Ni kama kibao kinachosema haruhusiwi kupokea, haruhusiwi kubarikiwa, haruhusiwi kuvuka, haruhusiwi kwenda hatua nyingine. Ndio maana Yesu aliwaombea wanafunzi wake imani ili wasije wakaanguka. Kanisa, tunaenda pamoja. Kama kuna kitu cha kutunza kwenye maisha yako ni imani yako ya ndani. Imani yako imebeba baraka zako. Katikati yako wewe na baraka ya Mungu na utajiri wa kiungu na kibali cha kiungu na mema ya Mungu kuna mstari mwembamba sana. Hata hatua hii ni kubwa mno. Ili uweze kupokea inahitaji kitu kimoja tu, imani ndani yako. Kama unaweza ukaamini, jambo ambalo limetesa wengi kwa miaka, limesumbua wengi kwa miaka, nataka nikwambie jioni ya leo utavuka ukiwa mzima, utaondoka ukiwa umefunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe, lakini aombe kwa imani bila shaka. Kwa hiyo Mungu sio mnyimi hata atuzuilie vitu vyake, ila hofu na mashaka vinatuzuilia mema ya kiungu yasije kwetu. Kama unaweza ukasaliti hofu, ukasaliti mashaka, Mungu anaweza akadondosha baraka juu yako na maisha yako yatabadilika. Tuangalie jambo la pili. Jambo la pili ni imani ya muombewa. Nilikuwa nazungumza juu ya imani ya muombaji, ilikuwa ni ya kwanza. Hii ya pili ni imani ya muombewa. Imani ya muombewa. Tusome mistari kadhaa hapa kwa haraka haraka. Kitabu kile cha Marko ile sura ya pili na mstari wa 5. Marko 2 mstari wa 5. Biblia inasema, naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi yako. Alipoiona imani yao. Angalia na Luka 17. Luka 17:19. Luka 17:19. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Angalia na kitabu cha Mathayo ile sura ya 9 na mstari wa 29. Mathayo 9:29, Biblia inasema, ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Na macho yao yakafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea maandiko yote haya yanahusu watu waliokuwa wagonjwa, na hao wote waliponywa na Yesu kwa dakika moja. Na Yesu hakuwaponya kwa sababu ya upako uliokuwa juu yake. Aliwaponya kwa sababu ya imani zao. Biblia inasema alipoiona imani yao, wengine akawaambia imani yako imekuponya. Mwingine akasema imani yako imerejesha afya yako. Mwingine akamwambia imani yako imekuinua, jitwike godoro lako na uondoke. Kwa hiyo hawa ndugu walijenga imani ndani yao. Ni watu wanaoombewa, lakini ndani yao walikuwa na imani. Nisikilize vizuri, watu wa Mungu, haitoshi muombaji kubeba imani.
Inahitaji pia muombewa kuwa na imani. Imani ya muombaji inaachilia upako wa miujiza. Imani ya muombewa inapokea upako wa muujiza na kumtendea kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukiona kwenye ibada mahali popote pale watu wamepona siku hiyo, wamebarikiwa siku hiyo, wamevushwa siku hiyo, usije ukasema ibada ya leo ilikuwa na upako mkubwa sana. No. Inawezekana ibada hiyo watu walikuwa na imani kubwa na imani zao zikafungua mateso yao. Nisikilize tena. Mtumishi anaweza akabeba upako mkubwa juu yake, na huo upako usifungue maisha ya watu, usiponye maisha ya watu. Kaya nikwambie, kuna mahali hata Yesu mwenyewe alibeba nguvu kubwa sana, alipoikosa imani hakuponya mtu, hakufungua mtu. Walikuja kanisani watu na magonjwa na wakarudi na magonjwa yao. Kwa nini? Imani haikuweko. Haya nikuonyeshe. Angalia kile kitabu cha Mathayo sura ya 13. Mathayo 13 ule mstari wa 54 mpaka 58. Biblia inasema, na alipofika katika nchi yake akawafundisha katika masinagogi yao, hata wakashangaa wakasema, amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariam, na nduguze si Yakobo, Yusufu, Simeoni na Yuda? Na maumbu yake yote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akasema, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na nyumbani mwake mwenyewe. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Nisikilize. Habari nimekusomea, Yesu alikuwa amemaliza mikutano ya Injili kwenye miji mingine, na miujiza mikubwa sana ilitokea. Vipofu waliona, viwete walitembea, viziwi walisikia, magonjwa ya kila aina yaliwacha watu. Baadaye anawaambia timu yake, zamu ya huduma inayofuata ni kwenye mji niliyokulia mwenyewe. Wanafunzi wake unaweza ukaimagine kwenye vichwa vyao, inawezekana walikuwa wanajiuliza, kama Yesu amefanya mambo makubwa namna hii kwenye ile miji, si zaidi sana kwenye mji wa kwake mwenyewe? Ndani yao walikuwa wanaamini kwenye mji wake atafanya mambo makubwa. Sikiliza, Yesu alipofika kwenye mji wake akaanza kufundisha, walistaajabu sana ile hekima. Ilipofika saa ya maombi, wakawa wanajiuliza maswali, ametoa wapi hekima hii? Ametoa wapi ufahamu huyu? Huyu si mtoto hapa nyumbani. Na maandiko yanasema katika nyumbani mwako mwenyewe hakufanya miujiza mingi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo wagonjwa walikuja, wahitaji walikuja, wanahitaji msaada walikuja, lakini waliondoka ibadani na shida zao. Sio kwamba upako wa kuwasaidia haukuwepo, sio kwamba nguvu za kuwavusha zikuwepo, imani haikuweko. Ni watu walikuwa na maswali mengi, wanajiuliza, huyu si mtoto hapa hapa. Nisikilize, wakati wowote unapokuwa na maswali mawili, nimekusomea kwenye Yakobo, anasema mtu wa nia mbili asitarajie kama anaweza kupokea. Ndio maana tukiitaga watu hapa mbele kwa ajili ya maombi, kuna mtu mwingine anawaza moyoni mwake, hivi nikianguka itakuwaje? Watu watanicheka, itakuwaje? Hayo mawazo ni nia mbili ndani yako, ni zuio, huwezi kupokea kutoka kwa Bwana.
Wanaopokeaga siku zote ni wale wanaojiachilia. Kama nitaangushwa na nguvu za Mungu, pote la Morogoro, madamu nianguke, lakini ninuke ni mzima, ninuke nimebarikiwa, ninuke nimefunguliwa. Watu wa imani sio watu wa nia mbili, ni watu waliojiachilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jesus. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume, naelekea mwishoni. Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono, akamuinua. Mara nyayo za miguu yake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumtukuza Mungu. Nisikilize. Hii habari inazungumza kwa habari ya kijana ambaye alikuwa kiwete na alikuwa amekaa kwenye mlango mzuri. Tangu kuzaliwa kwake hajawahi kutembea, na ni mtu mzima sasa. Wamepita watumishi wengi kwenye ule mlango, inawezekana waliwahi kumwombea hakupona, na yeye mwenyewe alikata tamaa ya kupona, akawa amekaa mlangoni akitaraji tu sadaka, watu wampe fedha, watu wampe msaada ili aweze kupata kusaidika. Jioni moja majira ya saa 9 mchana, Petro na Yohana walikuwa wanaenda hekaluni, wakamkuta pale, anasema naomba fedha, naomba dhahabu. Petro akamkazia macho, akasema fedha sina, dhahabu sina, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, simama na uende. Nisikilize, maombi ya Petro yaliachilia nguvu za Mungu, lakini kilichomnyanyua yule ndugu ni imani aliyokuwa nayo moyoni. Narudia, maombi ya Petro yaliachilia upako, lakini kilichomnyanyua na kuimarisha mwili wake imani aliyokuwa nayo yule kijana. Unasema mtumishi, unaitoa wapi hii? Angalia Mathayo. Oh, angalia mstari wa 16, kitabu hicho hicho, mstari wa 16. Biblia inasema, na kwa imani katika jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyokuwa kwake imempatia uzima mkamilifu mbele yenu ninyi yote. Kuna imani mbili hapa. Kwa imani katika jina la Yesu, Petro na Yohana waliweka imani katika jina la Yesu. Waliposema kwa jina la Yesu, upako uliachiliwa. Maandiko yanasema, na kwa imani ya yule kiwete ilipokea ule upako na ukamtia nguvu viungo vyake, akaimarishwa, akaweza kutembea saa hiyo na wakati huo. Kwa hiyo kila wakati tunapoomba haitoshaki imani ya mtumishi, huwa inahitajika imani ya muombewa ili aweze kupokea uponyaji. Ndio maana ukienda kwenye baadhi ya huduma, hasa huduma za miujiza na ishara, unaona kabla wagonjwa hawajaombewa wanawekewa TV, waangalie ile miujiza inayofanyika kwenye ile huduma, waangalie, waangalie. Baadaye mtu anaanza kujiangalia, kama yule alipona, mbona kwangu ni kadogo? Kuna imani inazaliwa ndani yake. Kuna imani inazaliwa ndani yake. Imani ikizaliwa, mtumishi anaweka mkono kidogo tu, mtu amepokea, amesimama. Kwa nini? Walijipatia muda wa kujenga imani ndani yao. Watu wa Mungu, jina la Yesu libarikiwe. Kanisa, haleluya, haleluya. Sasa unisikilize vizuri. Moja kati ya kitu, naenda kumaliza.
Kinachochelewesha miujiza kwenye maisha yetu ni waombewa kukosa imani ndani yao. Narudia, sababu mojawapo inayoweza ikakufanya ukaombewa sana na ukachelewa kupokea ni kwa sababu ya kukosa imani ndani ya moyo wako. Ngoja nikusomee mistari miwili alafu nimalize nikaombe. Kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 11. Waebrania 11 mstari wa 11. Biblia inasema, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uweza wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyemwahidi kuwa mwaminifu. Sikiliza kipengele cha kwanza. Kwa imani hata Sara mwenyewe, hata Sara mwenyewe, kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uweza wa kubeba mimba. Sasa unisikilize. Mungu alipoachilia uweza kwa Sara, imani ya Sara ilipokea ule uweza, kaingia ndani ya tumbo lake, ukahuisha mifumo ya uzazi, akawa kama binti wa miaka 20, akabeba mimba. Lakini kuna kitu nataka uone anaposema kwa imani hata Sara naye, hata Sara naye, inamaanisha Ibrahimu aliwahi kudaka imani ndani yake. Sara alichelewa kudaka imani ndani yake. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa aliyetakiwa kupokea uweza ni Sara, muujiza wa mtoto ulichelewa. Oh, wengine hawajaelewa. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 9. Mwanzo 18 mstari wa 9 mpaka 15. Biblia inasema, wakamwambia, yuko wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitamrudia wakati kama huu mwakani, na tazama mkeo Sara atapata mwana wa kiume. Sara akasikia malangoni pa hema aliyokuwemo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee, umri wao ulikuwa mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake, akasema, niwapo mkongwe nitapata furaha, na bwana wangu ni mzee. Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara mkeo anacheka akisema, mimi ni kweli nitamzaa mwana nami ni mzee? Mstari wa 14, sikilize. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Mungu? Kwa muhula wake nitakurudia wakati kama huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Sikilize vizuri. Imani inakuja kwa kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Mungu. Mungu alianza kuzungumza na Ibrahim sura ya 12 kwamba ukitazama nyota za angani na mchanga wa ardhini, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Ibrahimu alimwamini Mungu. Sara hakusemeshwa hayo maneno. Aliyesikia sauti alikuwa ni Ibrahimu. Kasema naye sura ya 14, kasema naye sura ya 15, kasema naye sura ya 17. Ibrahimu ana imani ya kusikia kutoka kwa Mungu. Sara hakuwahi kusikia. Kwenye sura ya 18 wameshakuwa wazee sana, Na kwenye hii safari ilikuwa ni safari ya watu kama watatu, malaika, na walikuwa na malengo makubwa mawili. La kwanza kupiga Sodoma na Gomora. La pili kumtangazia Sara kwamba mwakani utapata mtoto, ili na yeye asikie. Sara aliposikia alicheka. Alicheka kwa sababu alijiona ni mzee. Lakini sikiliza, yule malaika akaanza kumsemesha maneno. Je, kuna neno gani gumu la kumshinda Mungu? Sara alipofananisha uwezo wa Mungu na pito lake, imani ikazaliwa ndani yake. Ndio maana Waebrania inasema kwa imani Sara naye. Ibrahimu aliamini, lakini safari hii kwa imani Sara naye. Alipoamini Sara alipokea uwezo wa kubeba mimba, na dakika ile ile mimba ikatungishwa ndani yake. Na majira yaliyofuata makani, Sara akapakata mtoto mkononi. Nisikilize mtu wa Mungu, na mimi nataka nikuulize jambo hili. Je, kuna jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Inawezekana umekuwa ukiomba au ukiombewa na huoni ukivuka. Mungu anakuuliza hili swali kama vile anaulizwa Sara. Je, kuna jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Umetibiwa huo ugonjwa kila mahali, haujapata tiba, lakini Mungu anasema, je, kuna jambo gani gumu la kumshinda Mungu? Kuna mahali umejaribu kwa uwezo wako umeshindwa. Kama unaweza ukampa nafasi Mungu na ukamwamini jioni ya leo, hakuna jambo lolote linaweza kumshinda Mungu. Naomba tusimame. Jesus. Nataka mnisikilize vizuri, kila mtu atulie. Jioni ya leo tutakuwa na maombi muhimu sana kwa ajili ya wagonjwa, lakini namba 2, nitaomba kwa ajili ya hali ngumu ambayo inayakabili maisha yako. Kuna mahali umejaribu sana kwa uwezo wako, uwezo wako umeshindwa. Kwa imani Sara alipokea uweza. Kwa imani yako utapokea uweza utakaoingilia kati hali yako, na utafanya jambo ambalo hautakaa ukasahau katika maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Na Jumapili ijayo tutakuwa na nafasi za shuhuda kabisa. Nitakuwa na nafasi ya shuhuda na watu watashuhudia. Karibu tuombe.